Najua itaniongoza bila kificho. Nitafika kijijini kwetu Ilembo, kule Katavi kwa Mtemi Beda Milambo. Roho zao za hivi mjini zinanifukuza. Si bora ningebaki Kasulu, siku hizi hakuna funza, kuliko mateso haya ya kuendelea kuwatukuza. Siwezi kuwafananisha na jicho la nje au makapi. Wamejitenga na wanauliza msosi kwa mantilie shilingi ngapi? Bora kuachana nao, kwa kuwa kijijini kwetu sijaua mtu. Huku kwao foleni mrefu, ukifika katikati utasikia hapa hapiti mtu, chagua chagua kila kitu buku. Msongamano, joto kali, makelele kama kasuku. Narudi bila kupenda, tena kimya kimya, japokuwa domo ni jumba la maneno, kwani hata nikiwaaga wanaweza nijibu.
Kijana, angalia, sheria ni msumeno.
Miaka 10 lokaa sioni nilichofanya. Miaka 10 lokaa sioni nilichofanya.
Huku kwao kila kitu chao, changu chao, hadi kodi yangu yao. Wamenitisha hata dili za 200 pia za kwao. Hakuna hata haya kwenye sura zao. Japokuwa sina uhakika kama shamba langu lipo, sitoshangaa kwa sababu miaka 10 kijijini sipo, ukizingatia kwamba babu na bibi nguvu pia hazingalipo. Nimeteseka vya kutosha, nilijikaza nikakomaa kisabuni huku nikiisha. Narudi kama mwana mpotevu, watanishangaa hata wale nilioacha wana ndevu. Huku kwao hata nikiimba naonekana mpumbavu. Nakubaliana na yule ubavu, sanaa mjini haina mashavu. Narudi kijijini mifuko mikavu, lakini kuna matunda, hewa nzuri, maboga, mihogo, pia nitafarijika kwa kisamfu. Sihitaji kusubiri mpaka nipate nauli, wakati nazeeka naelekea kufunga kahuli.
Narudi nyumbani kwa babu, narudi nyumbani kwa bibi, narudi nyumbani kwa babu, narudi nyumbani kwa bibi.
Bamba Records.
Sasa nasililika, nasililika, Chelea Man.
Goma. Nimeenda town, maisha ni magumu sana, nimekumbuka kilimo kwanza, bora nije kulima.